Jamani, mchungaji aliposema for better for worse, ilikuwa ni for better for worse, lakini wengi wetu tunakiuka hizo sheria za mchungaji na sheria za kidini, tunafanya mambo tofauti. Kwa nini nakwambia hivyo? Jamani, nikuulize, ukiwa na mtu wako pale, mmeoana vizuri, mmekaa kwa nyumba, si nadhani kila kitu kinafaa kuwekwa wazi ya kwamba sasa nyinyi mmekuja kitu kimoja na kila kitu kinakuwa kimoja sasa, ama namna gani? From my understanding, I guess that is true. Lakini kuna mzee baba pahali tunavongea sahii ako na stress mbaya sana. Anasema ya kwamba yeye alidhani ya kwamba mke wake ni msema kweli, alidhani ya kwamba mke wake bwana ni mwazi, ya kwamba anamwambianga kila kitu, lakini akaja kugundua kwamba hivi majuzi it was all a lie. It was all a lie. Huyu jamaa anasema bwana, niko na stress kibao baada ya kugundua ya kwamba mke wangu anamiliki nyumba kadhaa za kupangisha. Anamiliki nyumba kadhaa za kupangisha na yeye ndio landlady pale, anapokea marupurupu, anapokea hela. Lakini upande wa pili mimi nang'ang'ana kulipa rent kwa nyumba nyingine peke yangu bila hata kujua mke wangu ako na mali zake kisirisiri. Asubuhi ya leo, baada ya uchambuzi wangu wa kutaka kujua ukweli wa mambo, kuuliza maswali hapa ofisini ya baadhi ya kina dada, nikakuja kugundua kwamba wanawake wengi ni matajiri chini chini ya maji. Wanawake wengi kwenye ndoa wako na mali zao chini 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 ya maji. Wanawake wengi kwenye ndoa jamani, usimwone bibi yako pale amevaa madera madera, anatembea tembea bila mwelekeo, ukaona huyu ananitegemea mimi. We, huyo mwanamke amejipanga panga panga, amejinoa kama panga. Leo nimefunguliwa macho na nikasema jamani, kweli what a man can do, a woman can do much better. Now, asubuhi ya leo nataka niongee na both parties. Kina dada, swali langu ni kwa nini mnaficha mali zenu kwa wanaume wenu? Na upande wa pili, kama mwanaume kuja kugundua kwamba mke wako ako na mali ambayo anaweza akakusaidia wewe wacha kung'ang'ana ng'ang'ana na msonge mbele kimaisha, lakini ameamua kunyamaza. Ukija kugundua hivyo, unafanya vipi? Unaichukulia? Utakasirika by the way? Will you get angry? Na kina dada, asubuhi ya leo nataka kujua why do you do that? Kwa nini mnafichanga mali zenu? Unaona mdada pale anatembea tembea, mama bobo, mama bobo, kumbe mama bobo. Yeye nadhani anasonga kwa saloon, lakini ako na kiwanja pahali na amenyamaza. Unamwona mama bobo, mama bobo pale anazungusha uji, anazungusha uji, lakini ako na matatu yake barabarani na akwambii wewe kama mzee. Ladies, mbona mnaficha mali zenu kwa bwana zenu? Hamwaminiani ama what is the problem? Na wazee, ukija kugundua kwamba mamas ako na mali kama hiyo ameamua kujifichia ama kuinyamazia, huwa unaichukulia vipi? Hello?
Hello, habari ya asubuhi.
Salama babas.
Unaongea na Victor Mwili kutoka nani?
Yes babas.
Kukasirika lazima mwanaume utakasirika.
Wewe utakasirika kwa nini jamani?
Utakasirika kwa sababu juu wewe unahangaika kulipa rent na mtu ako na pesa. Unaona hata hiyo ndio inaweza vunjika.
Lakini si kama mko mmegawanya majukumu ukasema kwamba wewe ndio utashughulikia rent, kwa nini ukasirike babas?
Sasa unajua wakati mmekuja kuishi kwa nyumba mnafaa kusaidiana nyinyi wote. Nyinyi ni kitu moja, kila kitu nafaa ikuwe moja. Hata mali yenye uko naye lazima ajue yote, na yenye ako naye lazima ujue.
Ndio. Kwa hivyo nasema kwamba wewe kidogo itakukasirisha hapo.
Lazima hata hiyo ndio inaweza vunjika. Wacha hata ukasirika tu.
Bwana Victor anasema kwamba bwana hapa ndoa inavunjika swa. Ai, hello.
Hello Mandrio,
Yes.
mambo vipi?
Mimi niko poa, sijui pande zako ziko vipi.
Ya, niko salama kabisa.
Aya, tuzame kwa tubonge asubuhi ya leo. Sikia mamaz pale ako na miradi miradi yake bwana, mali mali yake, na utaona habari.
Ya, unajua sasa Mandrio, kama mtu anakupenda na kuna kitu mahali lazima atakuambia niko na hiki na hiki, lakini hiyo kunyamazia mi naona si poa. Aya, nyeri afunguke akuambie vile iko, ndio mtajua vile itakuwa.
Ndio.
Ndio ni Hassan Shangili nikiwa Narok Kilgoris.
Shukran sana kaka. Ah, balaa juu ya balaa. Manjoro.
Man of the match.
Yes man, Njoro mwenyewe.
Mambo vipi mtu wangu?
Mimi niko poa, pande zako ziko namna gani?
Huko hakuna ubaya.
Manjoro, usikie sasa mama Njoro pale ako na uwanja pale na nyuki kule bwana, eka 3.
Unaona nikijua hata sitamuonesha ubaya.
Ehe.
Ni mimi mwenyewe hata itabidi nianze kupanga mambo yangu pia polepole.
Wewe pia kwani ni exit plan? Mnataka kujiondoa kwa ndoa zenu?
Sio kujiondoa.
Ndio.
Yaani ile kama nilikuwa namwambia ukweli mingi itabidi nianze kuzitoa sasa.
Na nikuulize Manjoro. Mama anajua inaingia pesa ngapi kwa account mwisho wa mwezi?
Sasa hii anajua.
Sasa anajua. Maanake pia nyinyi mko na kesi za kujibu, inasemekana pia nyinyi wanaume hamwambii wake zenu ni pesa ngapi mnapata mwisho mwezi. Dominic Bosire.
Yes, main man Rio, mambo vipi?
Mimi niko poa kabisa.
Mimi nasema aje? Mbona tena siri?
Ehe.
Kama mnapendana na mtu hakuna haja ya kuficha. Akianza kuficha huyo ni kama sasa hata hayuko kwa mpango wako. Siri ni mbaya sana.
Kina dada mmeamua kunyamaza. No ladies coming out to kusema why they are doing this. Kwani ni siri kubwa hii? Mmeshikana pahali, mmekaa nyote pahali mkasema amuongei. Nobody is coming out. No lady is coming out to tell us the truth. Ama you are all guilty. Mbona mnaficha mali zenu jamani? Mzee anang'ang'ana hapa na pale analipa rent na wewe kumbe ni Ted, wewe ni landlord pahali, landlady pahali. Uko na mijengo mijengo yako pahali. Ladies, why? Na mkaamua mnyamaze leo, sio? Hamtaki kuiongea maneno. Hamtaki kuiongea kabisa. Okay, hello.
Hey, habari ya asubuhi.
Hello. Niko salama.
Yes.
Mami.
Ni
Umejitokeza wewe sasa, tuambie kwa nini mnaficha hizi mali jamani?
Ya mwanamke ni ya mwanamke bana.
Ala?
Ya mume ndio tunashare.
Hivi nikuulize, kuna mali ambayo mzee hajui yako? Haya, unaona ameingia mitini. Ladies will be ladies. Wanaume, hili ni funzo jamani, ya kwamba unaweza kuwa umekaa hapo na mke wako na ni landlady. Unaweza kuwa umekaa hapo na mke wako na ako na manyanga kadhaa jijini Nairobi. Umekaa na mke wako na jana alikwambia ametoka chama, kumbe ameenda kumaliza title deed ya shamba hapo Joska. Wameamua leo wanyamaze. Wacha nimpishe Sama Mani, lakini hii imenifungua macho sana. Hey.